Ni pale tu msichana alipotoa risiti na kumbukumbu zote za pesa zilizowahi kutumika juu yake tangu utotoni, ndipo wazazi wake walipogundua kwa mshtuko kuwa walitumia kiasi kidogo sana kumlea. Muda mfupi uliopita, mama yake ambaye hawakuwa wamewasiliana kwa miaka, alijitokeza ghafla baada ya kusikia kuwa msichana anapata pesa kupitia supermarket yake. Mara moja akaeleza kuwa kaka yake amepata hasara kwenye biashara na wanahitaji yuan 20,000 kwa matumizi ya haraka. Lakini msichana alimjibu kwa baridi, akimkumbusha kuwa miaka 10 iliyopita walipogawana mali, kaka yake alipewa zaidi ya yuan milioni 5, huku yeye akipewa tu mfuko wa nguo chakavu. Baba yao pia alisema wazi kuwa hamtegemei tena. Sasa wanawezaje kurudi kuomba pesa kwake? Mama aliona aibu, lakini bado alijaribu kuomba tena. Msichana akasema hana faida yoyote kutoka supermarket na asimsumbue kama hanunui kitu. Mama akaondoka kwa fedheha. Baada ya muda mfupi, kaka yake akaja dukani. Akachukua kinywaji bila kulipa na kuanza kuuliza bei ya duka lake. Kisha akaacha kujifanya na kudai yuan 50,000. Msichana alishangaa, jana mama aliomba 20,000, leo yeye anaomba 50,000. Akakataa kabisa. Kaka yake akakasirika, akamlaumu kuwa hana utu wala upendo wa kifamilia. Lakini msichana akamkumbusha jinsi alivyomfukuza nyumbani ili apate nafasi ya chumba cha michezo. Kaka akakosa la kusema na kuondoka kwa hasira. Kama alivyotegemea, mambo hayakuishia hapo. Siku iliyofuata baba yake alikuja na familia yote. Kwa hasira akadai msichana alipe yuan 30,000 kusaidia deni la kaka yake. Msichana aligundua kuwa kila mmoja alikuwa anaomba kiasi tofauti kwa sababu walikuwa wanapima uwezo wake. Akaeleza wazi kuwa biashara yake ni jasho lake mwenyewe na haina uhusiano na familia. Baba akamkemea akisema wamemlea kwa miaka 18, hivyo hana haki ya kukataa. Lakini msichana akajibu kwa uchungu, je, wamewahi kuhesabu walichotumia kwake? Wakati kaka yake alikuwa na kila kitu, yeye hata kupata upendo ilikuwa shida. Alikumbusha jinsi alivyopuuzwa tangu utotoni hadi kufukuzwa nyumbani akiwa na miaka 18. Baba akakasirika zaidi, akisema hata hivyo bado ana damu yao na lazima wasaidie. Mama naye akamlaumu kwa ukatili. Hata kaka yake akadai kwa jeuri kuwa kama asingefukuzwa, asingefanikiwa. Msichana akacheka kwa uchungu na kusema anawashukuru kwa kumfukuza, maana hapo ndipo alipojua familia yake ya kweli ni ipi. Hatimaye baba akatoa risiti akidai gharama za malezi ni yuan 180,000 na anataka alipe. Msichana akabaini mara moja kuwa wamechanganya na matumizi ya kaka yake. Akaeleza wazi kuwa biashara yake ni jasho lake mwenyewe na haina uhusiano na familia. Hatimaye baba akatoa risiti akidai gharama za malezi ni yuan 180,000 na anataka alipe. Msichana akabaini mara moja kuwa wamechanganya na matumizi ya kaka yake. Akaeleza wazi kuwa hakuwahi kuishi maisha ya anasa, hata ada yake ililipwa na bibi au kwa mkopo. Ndipo msichana akatoa risiti zake zote alizohifadhi kwa miaka. Familia ilipoyaona na kujumlisha kiasi halisi, wote walibaki wameshtuka kabisa. Ukweli ulikuwa umefichuka wazi. Kama umeipenda hii movie kwa mwendelezo sehemu ya 4, comment next.